Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni, usisahau ku like, comment, share and subscribe, ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na ukiwa wewe ni mwenyeji, you are welcome back. Please take a seat and watch. Guys, ni kubaya, ni kubaya. Yaani sisi wenye sahii tunaelekea kumaliza contract ni kumuomba tu Mungu. 'Cause guys, ni kubaya. Kuna huyu mwanadada mwenye anatokea sehemu za Mumias anaitwa Veneranda Masakwe. Guys, huyu mwanadada tuseme alikuja 2020 kwa sababu alikuwa suppose amalize contract yake this year December, tuseme ni next month, ni next month tu. Yaani alikuwa amebakisha mwezi mmoja only aende tena akaione familia yake guys, na amekufa. Bosi wake anasema kwamba alilala tu kuamka, akaenda akamwamusha but hakuamka. Guys, hatujui ni ya ukweli, hatujui ni ya uongo. Anayejua ukweli ni huyo mwenye amekufa, kwa sababu angelikuwa ni Kemboi, makemboi wangetuelezea, lakini guys, alikuwa kwa contract na bosi wake anasema kwamba mimi nilienda kumwamusha but hakuamuka, already alikuwa ameshafariki. Lakini siku zote hawa binadamu hatuamini. Mimi hata nipewe milioni 1 niambiwe niwaamini hawa Wayahudi, yani hawa Waarabu niwakulie kiapo, mimi sikuli. Pesa zao naziacha hapo hapo. Guys, tukue careful, tukue careful. Wanasema kwamba kifo kama kimepangwa ni mahali popote kimepangwa, okay, sijakataa, but pia sisi nasi tujaribu kukuwa careful. Kama jana kuna story yenye mpaka saizi bado nadili nayo eh. Guys, kuna hii flash, kuna hii imeandikwa, nitaiweka hapo, inaitwa I don't know extra something extra hapo, inajiita flash extra kama sijasahau. Inakuanga ni chupa ya white but huku juu imewekwa na nini, imesurroundiwa na kitu ya yellow. Guys, ile flash huwa inatumiwa kama mtu amekunya ama choo kimeblock ama jikoni kumeblock. Ile kitu huwa inamwagwa ili iweze kufanya ule uchafu kuenda. Guys, kuna mwanadada mmoja mwenye jana, huyo mwanadada ni wa Kiduruma, alimwagiwa, ilimwagwa mwagwa hapo na akaambiwa kwamba asafishe bila gloves, yaani asafishe bila anything, bila gloves wala nini. Guys, hizi ni vitu zingine zenye nazo zina risk. Hizi ni vitu zingine pia nazo zenye huwa zina risk, zina tu risk guys. Ukiona kabisa hiki kitu ni kitu yenye ni ya hatari eh? Ni kitu ya hatari na nikifanya itanihatarisha mimi, kwa sababu siku zote huyu Mwarabu huwa hana hasara. Hata yeye mwenyewe huwa akiongea nakwambia ana mafi kasara, ana bas kasarana, ana bas fulus. Ndio unaona hata ufanye kazi na upumzike kidogo, atakwambia ente kasarana, ama uvunje tu kitu nasikia ente kasara, ente kasarana basi. Lakini in case of anything unasikia ana mafi kasara, ana mafi kasara, ashani inti hata muti ana ajibisha galatani inti kasara fi alaumik wa buk basi. Wewe hata ukifariki or in case of anything, mimi nitaleta mfanyikazi mwingine, lakini hasara yenye itakuweko ni kwa familia yako, si kwa familia yangu. Kuna Mwarabu mmoja huyo mwenye aliwekea flash jana, ana madharau, alikuwa akiongea hivyo hivyo, anasema mimi bora nimekuleta na pesa, ni kile ninachokwambia ufanye lazima ufanye.
Guys, lakini kuna kitu kingine, hata upigwe usikubali kufanya, usikubali kufanya. Kitu ingine, Clorox. Guys, Clorox. Munaona hii jiki guys, iko very strong, iko very strong. Kitu ingine ni hizi wanaitanga dohon. Mtu umemaliza kusafisha, umeenda hapo umekaa na mtoto ama umeenda umekaa mahali, mtu anakuja anaanza kumwaga marashiba ya harufu nzito na kuweka hizo madhuhuni. Guys, ukiwa uko na kifua chenye hakiwezi kustahimili, ukumbuke utakufa usiku peke yake, peke yako, kwa sababu ile ni kama jiko. Unaona kama vile jiko ni carbon monoxide hapa ndio nini sasa? Guys, mtaniambia kwa comment section hapo. Ile inakuanga kama hivyo. Utakapojifungia pale una breathe, haupati ile oxygen, unapata ile carbon monoxide. Guys, ni hatari pia, eh? Mujichunge sana hizi vitu, muzichunge. Then ukiwa unafanya kazi kwa nyumba guys, na haina carpet, make sure unavaa viatu kwa mguu wako. Guys, viatu vinamata. Kuna wale Waarabu wengine mtakwambia la ma fi elbis jazma la betiana, la ma fi elbis jazma, ma fi elbis jazma habiti. Lakini ukumbuke ile floor vile unavyoikanyaga, AC zote ziko wazi, ni wewe unajiriski. Kitu ingine, tuko na tabia za kuoga asubuhi na kuosha nywele. Unatoka unaenda unafanya kazi, AC zote za hizo nyumba ziko wazi. Cause hawatawahi zima AC kwa sababu wewe utaoga. Wao wakioga watazima AC, but wewe, hii naiongelelea kwa wale sana sana wenye wanalala na watoto. By the way, kuna wale wenye huwa wanalala na watoto wa Waarabu nini, AC ziko 24/7. Guys, unajipata umeenda kuoga halafu unakuja unalala chini ya AC. Guys, munajiriski, munajiriski, munajiriski. Kuweni makini. Hiki kifo cha huyu mwanadada, Mwenyezi Mungu ndo mwenye anajua. Kama amekufa mwenyewe, ni kweli ameenda akalala, amelala na akamwamsha hakuamka, tuseme amekufa kifo cha heri. Lakini kama kuna kitu chenye amemfanyia na akaenda kulala hakuamka, basi atalipa mbele ya Mungu, kwa sababu malipo ni hapa hapa, mbinguni ni hesabu tu. Maana hawa kwa kuongea utasikia kansama billahi wallahi ladhim hiya na magam anagomia magam magam basi magam, lakini ye kwa roho yake anajua ni kitu gani chenye ameweza kumfanyia huyo mfanyakazi. Guys, mukue makini, mukue makini. Ukiona kwa hii nyumba wewe unafanya kazi lakini hamwendani, run for your life, kwa sababu hakuna mahali kwenye utaenda kununua maisha yako dadangu. Tukikupoteza ndio hivyo, tumekupoteza kabisa, tumekupoteza kabisa kabisa. Hakuna duka wala supermarket itakuwa ni sukuma ama ni kabeji, tutaenda kukupata. Mjichunge ndugu zangu, mimi nawapenda sana, nawapenda sana. Yaani mimi husema siku zote natamani ningekuwa na uwezo wa kufikia kila mtu, hakuna mwenye angeteseka guys, lakini sina uwezo, sina uwezo. Pia mimi nami niko chini ya sheria. Mujiombe sana, muombe kwa bidii, muombe kwa bidii. Tuipe pole hii familia. Mwenyezi Mungu awatie faraja kwa wakati huu mgumu, especially watoto wake, mamake. We, yani imagine umeng'ang'ana kokote, at the end unarudi ukiwa kwenye box. Kai. Kwa kweli inahuzunisha, but tutafanya nini? Tutabakia tu kusema kazi ya Mungu haina makosa. Hapo anayejua ni mwenye amekufa na Mwarabu ndo wanajua ni kitu gani kilichoendelea mpaka msichana akifa. Lakini tuendelee kuomba Mungu. Kama amekufa tu, amelala akakufa mwenyewe, Mungu pia. Lakini kama kuna kitu chenye amemfanyia, basi asipate amani pia yeye naye. Kizazi chake kilipwe, Ama ye mwenyewe Kilipo. Nawapenda bure ndugu zangu.